Kwenye White Party ya Rayvanny na familia yake ambayo aliamua pia kuonyesha the true love kwa mwanamke wake Fahyma baada ya kumkabidhi gari ambayo pia ilikuwa na plate number ya dada yetu Fahyvanny. More than love, lakini pia ni more than surprise ambayo Rayvanny ameiendeleza kwenye familia yake baada ya kusherehekea ile white party ambayo alikuwa na familia yake kiujumla. Yani hakuhitaji mtu mwingine sana ambaye labda pengine angeweza kushirikiana naye ama kualika mashabiki zake ama wasanii wenzake. Aliamua kusherehekea na kufurahia akiwa yeye na familia yake. Maneno ni mengi sana, kuna watu ambao walikuwa wanasema amefilisika, Rayvanny hana pesa, lakini akaamua kuonyesha kwamba ana enjoy maisha yake na yeye atabakia kuwa ni legend ambaye kwa sasa ana heshima yake ki international. Yani hata watu waseme vipi, lakini Rayvanny tukienda ki international zaidi, basi takwimu zake zimeendelea kumbeba kwa vitendo. Numbers don't lie. Namba siku zote huwaga haziongopi na hazijawahi kuongea uongo. Sasa takwimu kwa sasa, yani kwa Rayvanny anaweza akawa ndo msanii nambari moja mwenye takwimu nzuri ki international. Hakuna msanii mwingine zaidi ya Rayvanny ambaye ana takwimu bora za ki international kama yeye hapa. Yani baada ya Rayvanny ndo anakuja Diamond Platnumz kwenye takwimu za ki international. Tuelewane vizuri kabisa, yani hapa siongei kwa sababu ya ushabiki, na ningependa pia unisikilize na kunielewa bila ya kuleta ushabiki. Yani Rayvanny ana takwimu bora, achana na takwimu si za kuchukua tu za BET, hapana. Achana pia na takwimu ambazo labda pengine ameweza kushirikishwa kwenye majukwaa makubwa na kuperform na msanii kama wakina Maluma, wakina Nora Fatehi, lakini angalia kwenye takwimu za namba, ngoma ya Mama Tetema ambapo pia tunaelewa kabisa kwamba namba zake hazijadanganya. Sasa issue ya Rayvanny kusema kwamba labda amefilisika ni maneno ambayo yanatengenezwa na baadhi ya watu ambao wanamchukia Rayvanny, lakini kiuhalisia tunajivunia na Rayvanny anaishi maisha mazuri na maisha ambayo ni ya kifahari sana katika level za wasanii kwa hapa Tanzania.